Mizimu, Tessa alienda kusimamia kampuni ya JB lakini bila idhini ya JB. Kwa hiyo inawezekana kwamba ikawa ni fursa kwa Tessa sasa kuweza kupata nafasi ya kuweza kuingia kwenye mahusiano mapya na JB, kwa sababu tayari huku JB mwisho wa siku ni kwamba amerudi akiwa upya na fedha ama mali zimeongezeka. Lakini inawezekanaje sasa wakati JB tayari ni mkwe wake? Lakini kumbuka uchafu ambao unaendelea ndani ya tamthilia ya Huba ni kwamba kuna mambo ambayo yana sintofahamu ya kutosha, kwa sababu unakuta baba mkwe anatoka na mkwe wake, mama mkwe anatoka na mkwe wake. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho kinaendelea hapa. Nikwambie tu ni siku nzuri ya Jumapili, tarehe ni ya 14 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2023, na sisi hatuna la ziada zaidi ya kuambia kwamba uwe na wakati mwema, malizia weekend vizuri, lakini usisahau kwamba kesho ni mwanzo mpya wa juma jipya. Kwa hiyo kapambane kujenga taifa lako pia na uchumi wako binafsi. Asante sana.
Kali sana.
Baada ya kuambiwa kwamba mwanae Nelly amefikia umri wa kuweza kuolewa na ana mchumba ambaye ni Dev, alilazimisha binti yake kuweza kuolewa na Dev kwa lazima, huku akiwa anajua kwamba Dev ana ndoa na bado ana mahusiano na Kibibi. Kwa hiyo akaenda kulazimisha Dev na Kibibi waweze kuachana. Kumbuka mama yake na Dev mwenyewe ambaye ni Kibibi, ambaye ni Tessa, alishindwa kuweza kuwatenganisha Dev pamoja na Kibibi, lakini mama Nelly alilazimisha na mwisho wa siku akapeleka nyaraka za talaka zikasainiwe na Kibibi. Na Kibibi hakuwa na shida, akasaini. Na katika kusaini huko, baada ya kuanza kusaini, Mama Nelly akamwambia tushamaliza mambo yetu ya msingi yote, kwa hiyo kilichobakia tunaenda kula maisha. Wewe unaweza ukafanya lolote ile ambalo unahisi kufanya. Na hakika Kibibi akafanya kile ambacho ameambiwa na Mama Nelly kwamba unaweza kufanya lolote ile ambalo unaweza kufanya, na akafanya kweli hilo lolote na kuweza kumtumia nyoka Mama Nelly na kuweza kumpiga pistol, mwisho wa siku akapoteza maisha. So unakuja kuona kwamba JB anakuja kuregret kile ambacho kimetokea pale, kwamba imefika mahali ambapo yeye amemwambia Nelly mama yake amekufa, na baadaye amemsogezea Nelly mama yake karibu, na kweli mama yake Nelly anakuja anavuta. Je, anamwachia mtoto mazingira gani? Lakini pia kinachokuja kutokea ni kwamba baadaye tunakuja kuona kwamba huyu ni Tessa, kwa sababu alikuwepo kwenye gari pamoja na mama Nelly wakati mama Nelly anapigwa pistol, akawa anahojiwa na waandishi wa habari, maana ilitishwa pale press na akawa anazungumza. Lakini hata anazungumza ni kama sikuona akiwa anazungumza ile transparently kwamba nini ambacho kinaendelea baina ya watu waliomuua nani Mama Nelly pamoja na yeye, kile ambacho amekiona. Kwa sababu kuja kuangalia ni kwamba tayari ndani ya nyumba hiyo ni kwamba kuna matajiri wawili kwa wakati mmoja. Mama Nelly ni tajiri, lakini pia JB ni tajiri. So mtoto ambaye ni Dev ambaye anatoka kwa Tessa, ambaye Tessa tabia yake na mwanae kama zinaendana hivi, lengo na dhumuni lake ilikuwa ni kupata fursa ya kuingia familia hiyo ya kitajiri, yani Royal Family, ili aweze kupata fursa ya kuweza kuvuna mafao ya hapa na pale. So kwa hiyo anazungumza vile kama mazingira ya kutengeneza mazingira ambayo asionekane kwamba anajua kinachoendelea nyuma ya pazia. Lakini kwa upande wangu naona kabisa kwamba Tessa amefurahishwa sana kifo cha Ruby, kwani alikuwa ni kama kaa la moto kwake. Kumbuka Ruby kuna kauli moja amemwambiaga Tessa, akamwambia yani wewe ulikuwa unaonekana kwenye shell, ulikuwa unaonekana mtu wa tofauti sana, mdogo mdogo, lakini kumbe ni mama jitu zima kabisa. Unajua tafsiri yake ni ipi? Yaani ni kama alikuwa amemdharau sana Tessa katika mazingira ambayo alimuona. So kumbuka Tessa pia na JB ashakuwa na mahusiano, lakini pia hata kipindi JB alivyoingia kwenye crisis na conflict za hapa na pale zile za kuweza kusumbuliwa na mizimu, Tessa alienda kusimamia kampuni ya JB lakini bila idhini ya JB. Kwa hiyo inawezekana kwamba ikawa ni fursa kwa Tessa sasa kuweza kupata nafasi ya kuweza kuingia kwenye mahusiano mapya na JB, kwa sababu tayari huku JB mwisho wa siku ni kwamba amerudi akiwa upya na fedha ama mali zimeongezeka. Lakini inawezekanaje sasa wakati JB tayari ni mkwe wake? Lakini kumbuka uchafu ambao unaendelea ndani ya tamthilia ya Huba ni kwamba kuna mambo ambayo yana sintofahamu ya kutosha, sababu unakuta baba mkwe anatoka na mkwe wake, mama mkwe anatoka na mkwe wake. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho kinaendelea hapa. Nikwambie tu ni siku nzuri ya Jumapili, tarehe ni ya 14 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2023, na sisi hatuna la ziada zaidi ya kuambia kwamba uwe na wakati mwema, malizia weekend vizuri, lakini usisahau kwamba kesho ni mwanzo mpya wa juma jipya. Kwa hiyo kapambane kujenga taifa lako pia na uchumi wako binafsi. Asante sana.